Ya Sabato.
Andiko imesema Yesu alimponya mtu siku ya Sabato. Hiyo sio kazi?
Lakini
Na akamwambia chukua godoro lako nenda. Hiyo sio kazi eh?
hiyo si kazi, hiyo ni mission.
Ni nini? Ni mission.
That is a mission. Oh, umesema kama Yesu alifanya kazi, kama angeenda kulima shamba, aende kichakani kuokota kuni, apike, afue nguo, afanye kazi yoyote, tungesema amefanya kazi. Lakini that is the mission. Hata hiyo inaweza fanya nisiende kanisa hiyo siku, niende nikaangalie mwanadada ama mwanakaka akiwa amengojea.
Ajua Wayahudi hata kuku akitaga mayai hiyo siku ulikuwa usikule hiyo mayai. Ajua dada, Sabato unapiga mayai kweli?
Hapana. Hapo mmeenda kando kabisa.
Sasa dada yangu, Sabato Mungu kaikataa.
Mungu hajakataa Sabato.
Mpe huo nikuonyeshe. 1:16 Isaya 1:13.
1:13 Isaya, namwandikia hizi maandiko mkuulize.
Yesu alifanya kazi naye Mungu anaikataa hiyo Sabato. Sikia dada yangu.
1:16 kitabu cha Isaya.
1:13 Isaya.
Isaya 1:13 inasema hivi kuhusu Sabato.
Ndio.
Msilete tena matoleo ya dhambi ya ubatili,
Msilete tena matoleo ya ubatili.
uvumba ni chukizo kwangu,
Ndio. Mungu anasema uvumba ni chukizo kwangu.
mwezi mpya na Sabato.
Ndio. Mpe maiki kwanza. Siku na sikukuu mnaziitaga za vibanda. Zipo. Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 7.
Ehe. Lakini mnaifanya mwezi wa 8. Badala ya kufanya vile Biblia inasema mwezi wa 7, nyinyi mnaipeleka mwezi wa 8. Kweli au si kweli?
Kama kuna wenye wanapeleka, hao ni pengine ni wengine, sio sisi.
Wewe unashiriki gani?
Si nimesema Sabbath.
Seventh Day, Old SDA ama New SDA? Maana saa hizi imegawanyika. Kuna old na kuna new.
Unajua hii 17 day, 17 day tunasema ni mlango ya kuingia Sabato.
Mlango ya kuingia Sabato.
Kwa hiyo 17 day haiwezi kuwa ati kubwa kuliko Sabato. It has got a title, that is Sabbath.
Haya, mpe amalize andiko usikie Mungu alikataa hiyo Sabato, na wewe dada pia unaendelea kuifuata. Sikia. Sasa tutajua kama unakataa Mungu, unakubali nani? Tutaona sasa. Hebu maliza andiko.
Haya, inaendelea kusema
Ndio. 1:13.
tunaendelea mwalimu. Inasema mwezi mpya na Sabato ni chukizo, kuita makutano
Ndio. Hayo makutano wanayaita mwezi wa 7. Kuita hayo makutano
siyawezi maovu hayo
Mungu anayaita maovu, siyawezi maovu hayo, teremka.
na makutano ya ibada.
Na makutano ya ibada hiyo siku Jumamosi ikifika mnaenda ibada. Mungu anayakataa. Maliza.
Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia.
Ndio. Ndio. Ati
Yazichukia. Mungu anasema nafsi yake yazichukia.
Mpe mic.
Naam. Haya.
1 2.
Najisiwa kitambo.
Zilinajisiwa kitambo ama soma Ezekieli 20:12.
20:12. Wewe bado washerehekea Sabato jamani.
Mimi namshangaa bado wanafuata Sabato, na Sabato ilipewa kina Wayahudi, wana wa Israeli.
Mbona mnarushia mawe tena? Mbona sielewi.
Haya.
7:23. Ezekieli eh?
Changamka ndio nisalimia wengine wawili.
7:23 inasema, haya nimeipata.
Ndio.
Inasema hivi, ufalme inasema hivi.
20:12 Ezekieli.
Oh, Ezekieli 20:12. Inasema hivi, tena naliwapa sabato zangu
Hao wana wa Israeli Mungu anasema tena naliwapa sabato zangu
ziwe ishara kati ya mimi na wao,
ziwe ishara kati ya wana wa Israeli na Mungu.
wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi, wajue kwamba Bwana ndimi niwatakasaye.
Ndiye. Maliza.
Endelea kusema, lakini nyumba ya Israeli waliniasi jangwani.
Aha, mpe maiki. Kwa hivyo wana wa Israeli ndio walimwasi Mungu, na sabato imetoka kwa wana wa Israeli. Haya, mpe amalize, anataka kumaliza.
Inasema, lakini nyumba ya Israeli waliniasi jangwani,
Kwa hivyo wana wa Israeli wakamwasi Mungu jangwani,
hawakuenda katika amri zangu, wakazikataa hukumu zangu ambazo mwanadamu ataishi kwazo, kama akizitenda, na sabato zangu walizitia unajisi sana.
wakakataa amri za Mungu, ndiyo, ndiyo, Mpe. Kwa hivyo sabato ilikuwa ya Mungu. Mungu, wanadamu wana wa Israeli wakazitia unajisi, na bado wewe unafuata.
Ndio walizitia, lakini si wote.
Hii lakini ndio imefanya kukuwe na kanisa mingi.
Hebu sikiza brother.
Sasa ungetoa andiko, lakini imefanya kukuwe na kanisa mingi.
Kuna wale ambao walizinajisi na kuna wale ambao walivumilia hadi mwisho na Mungu akawaonekania.
Wagani hao? Ndio nauliza wagani?
Sasa kama hao wenye walikuwa jangwani walikufa huko wote, wale ambao walinajisi hiyo sabato zake. Lakini kuna hao akina Caleb, kuna kina Joshua, hao waliendelea na wale wengine wakakufa.
Sio ni grupu moja.
Hao ndio waliongoza Wanaisraeli wakawafikisha mpaka katika nchi ya ahadi.
Mungu alikataa dada yangu. Mungu alikataa hiyo sabato na akaitupilia mbali. Mpe ndugu yangu. Ndugu yangu mimi naitwa Omar, wewe unaitwa nani?
Naitwa Jared.
Jared.
Naam.
Uko na swali la kuwauliza Waislamu?
Sina swali, nilikuwa nataka tu ni support what my
Oh, wewe bado ni msabato pia.
Mimi msabato.
Aha. Swali lako, support.
Sasa unasema kwamba Yesu alikataa sabato. Kwanza niombe radhi kwamba Kiswahili, samahani kidogo.
Sio Yesu, Mungu.
Naomba radhi kidogo kwa sababu Kiswahili changu kidogo huenda haijanyooka sana.
Umetoka huko.
Ndio manake.
Ah, tunaelewa.
Kusema kwamba Yesu alikataa sabato, naomba niseme kwamba si kweli, kwa sababu ye mwenyewe alikuwa anaabudu siku ya saba. Ukisoma katika kitabu cha Luka 4:16 inasema kwamba alikuwa na
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Sasa sijaelewa kwamba anakataa alafu anashiriki. Sasa hapo pengine unieleweshe.
Aha. Yesu alikuwa anaenda huko kuwafunza. Mpe uli kuonyeshe. 4:23 Mathayo.
Haya, alikuwa anafanya kitu gani? 4:23 kitabu cha Mathayo. Haya, inasema hivi mwalimu, 23 inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna.
Ndio. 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 Mpe. Kwa hivyo Yesu akiingia kule hiyo siku ya Sabato, akipata Wayahudi anaanza kuwafunza. Maana Wayahudi walikuwa watu wa itikadi ya kutokuamini maneno ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ndio.
Kwa hiyo wewe na mimi tunakubaliana kwamba Yesu alikuwa anaenda katika sinagogi kutoa mafundisho siku ya saba ambayo ni siku ya Mungu, siku ya Sabato.
Ndio. Na alikuwa anafanya kazi. Na alikuwa anafanya kazi hata hiyo siku.
Ni kweli hata tunachofanya sasa hivi ni kazi.
Barikiwa. Waislamu takbir.
Samahani, naomba tuelewane.
Amekubali Yesu anafanya kazi.
Naomba tuelewane.
Tunaelewana.
Unafanya kazi ya kusimama hapo, unafanya kazi ya kuongea, unafanya kazi ya kuniangalia.
Ndio. Naam.
Hayo yote ni kazi.
Aha.
Sasa ni kazi gani ambayo unatakikana ufanye na ni kazi gani haufai kufanya?
Haya, mpe huyu. 28.
Kutoka.
Si yeye anaenda Sabato.
Yeye anafanya kazi, inaonekana anafanya kazi siku ya Sabato.
28. Na anasema hata kusimama ni kazi.
Tuangalie kama haya, kusema ni kazi pia. Inasema ikumbukeni siku ya saba uitakase, uitakase, ngoja kidogo, uitakase siku ya Sabato, siku ya sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Ndio. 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 Rudia tena.
Inasema hivi, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku ya sita fanya kazi,
Ndio. Siku sita fanya kazi.
siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
Ndio. Mpe maiki. Kwa hivyo kwa siku sita ndio unafanya kazi. Siku ya saba unapumzika.
Unapumzika.
Sasa hiyo siku ya saba wewe umesema hata kusimama ni Ukitoka kwako kwa nyumba uende kanisani hiyo ni ndugu yangu, ukitoka kwako uende kanisani hiyo ni
Ni kazi. Sasa unanipa muda pia na respond.
Nakupa muda. Wewe umesema kusimama ni kazi, kukuongelesha ni kazi, kukuangalia ni kazi. Wewe ukitoka kwako kwa nyumba kwenda kanisani hiyo ni kazi.
Kwa siku sita fanya kazi yako, siku ya saba unafanya kazi ya Mungu.
Lakini siku ya saba
Kwa mfano,
unapumzika ama unafanya kazi?
wakati unatoa uponyaji, sio wewe unafanya hiyo uponyaji, lakini unafanya ukiwezeshwa na nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Wewe unafanya uponyaji?
Kwa hiyo ni kazi ya mimi siwezi nikafanya uponyaji, lakini Mungu anaweza kafanya uponyaji kupitia kwangu.
Wewe unafanya uponyaji? Haya, tuendelee.
Asante.
Sasa hiyo siku ya Sabato wewe unapumzika?
Ninapumzika kwa ajili ya kazi zangu, kufungua duka, kufundisha mashuleni, lakini nafanya kazi ya Mungu aliyotuachia.
Oh, unapumzika lakini sio ibada, si ndio? Unajua kuna kupumzika na kufanya ibada, mambo mangapi?
Mawili.
Kama wewe unapumzika basi ufanye ibada, unafaa ufanye ibada hiyo siku basi.
Ni kweli ibada inafanyika siku ya saba.
Sasa wewe unapumzika ufanye ibada.
Unapumzika kwa kazi zako zile ambazo ulikuwa unafanya siku sita kwa mujibu ya Biblia.
Ukipumzika ufanye nini?
Unapumzika, hufundishi shuleni kama wewe ni mwalimu.
Aha, Yesu aliponya na hiyo siku ya Sabato.
Ni kazi ya Mungu Mwenyezi.
Wewe ukifanya ibada unaabudu nani?
Unaabudu Mungu.
Na Yesu akaponya siku gani?
Ni kazi ya Mungu alikuwa anafanya. Kwa hiyo siku hiyo unaruhusiwa kufanya kazi ya Mungu.
Haya, mpe huyu.
Asante.
763 Qurani.
763 inasema inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Qurani ndio.
Na waulizeni habari ya mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Sikiliza ndugu yangu, hao ni Wayahudi. Na waulizeni watu wa kando ya mji uliokuwa kando ya bahari.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Ndio. Watu wa mji huo walikuwa wanavunja sheria ya Jumamosi,
ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
wafanye hiyo siku ilikuwa ni ibada tu. Wewe unasema unapumzika, ufanye ibada, unapumzika, wafanye ibada tu, maliza.
Na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Kazi yao walikuwa wanatega samaki, uvuvi.
Samaki wao walipowajia juu juu siku ya Jumamosi zao, na siku isiyokuwa Jumamosi hawakuwa wakiwajia hivyo.
Ndiyo. Yaani Mungu alikuwa anawaletea mtihani. Samaki Saturday wanarukaruka juu, wanakuja. Lakini hizi siku zingine hakuna samaki. 265 Qurani.
Aya 265.
Tusikie hao Mayahudi ambao walikuwa wanafanya hivyo, Mungu aliwalaani akawafanya nini?
Aya, waliokuwa wanafanya kazi siku ya Sabato. Inasema hivi 65 inasema, na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Ndio. Ndio.
Basi tukawaambia kuweni manyani, manyani wadhalilifu,
Kwa hivyo wale Wayahudi wale na ambao walikuwa wanashika Sabato, Mungu akawabadilisha wakakuwa manyani, wakalaaniwa na Mwenyezi Mungu.
wakalaaniwa.
Kwa hivyo ukiendelea kushika Sabato utalaaniwa na Mungu. Mpe maiki.
Siwezi nikalaaniwa.
Si andiko imesema.
Siwezi nikalaaniwa.
Barikiwa sana, kumeadhiniwa.